Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, familia zaidi ya 1000 zapata msaada wa IOM kufuatia mafuriko nchini Burundi. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania asema changamoto ya kutimiza SDGs ni kuyaelewa malengo na kisha kuyapigia upatu. Na mashinani leo tunaangalia masuala ya haki za watoto. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango. Nikusalimu tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Familia zaidi ya 1000 zilizotawanywa na mafuriko nchini Burundi zapokea msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la wahamiaji IOM. Flora Nducha na taarifa kamili.
Mafuriko hayo yaliyotokana na mvua kubwa kwenye maeneo ya kusini mwa magharibi mwa Burundi na maeneo ya mpakani mwa ziwa Tanganyika yamesambaratisha kabisa kaya zaidi ya 1000 na kuacha wakazi wa nyumba zingine 4000 bila makazi huku wakihitaji msaada. Wakazi hao zaidi ya 4000 ambao wengi wamepoteza kila kitu walilazimika kusaka hifadhi kwa jirani zao ambao ingawa wamewapatia makazi ya muda, lakini wanakabiliwa na changamoto ya fedha kuweza kumudu mahitaji ya msingi. Maeneo yaliyoathirika zaidi na mafuriko hayo ni Nyanza, Gatumba, Bujumbura vijijini na maeneo ya milima Butere ambako hivi sasa ndiko IOM inakotoa msaada. Kaya 140 zinazohifadhi waathirika zimepokea msaada wa kodi ya pango ya miezi mitatu ili kuwasaidia watu hao wakati wa majira ya kiangazi ambapo ajira katika sekta ya kilimo inakuwa ngumu. Stephanie Vavarianana ni miongoni mwa wafaidika na anasema, mafuriko yalipozuka nyumba yangu ilisambaratishwa kabisa na nilipatwa na taharuki. Tunakaribisha msaada huu wa IOM kwani ukipata watu wa kukusaidia unachoweza kufanya ni kushukuru. Mbali ya fedha, msaada mwingine wanaopewa ni madumu ya kuhifadhi maji, magodoro, ndoo, vyombo vya kupikia, mablanketi, kilo 2.5 za sabuni, na shirika la afya ulimwenguni WHO linatoa vyandarua vya mbu 597 vilivyo na dawa. Vifaa vyote hivyo vimepatikana kwa ushirikiano wa IOM na shirika la Marekani linalohusika na msaada wa nje wa majanga USAID, idara ya maendeleo ya Uingereza, shirika la Msalaba Mwekundu la Burundi na watu wa kujitolea.
Wakati muda ukisonga mbele kuelekea ukomo wa utimizaji wa malengo 17 ya maendeleo endelevu yani SDGs hapo 2030, nchi mbalimbali zinakabiliwa na changamoto tofauti katika utekelezaji. Moja wa nchi hizo ni Tanzania. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kandoni mwa mkutano wa tathmini ya utekelezaji wa SDGs kwenye Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, Profesa Musa Juma Assad ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania amesema katika shughuli zake za ukaguzi amebaini mtihani mkubwa ni kuyaelewa na kisha kuelimisha kuhusu malengo hayo.
Mimi nitasema hivi, yale malengo 17 sikumwona hata kiongozi mmoja ambaye ameweza kuyataja yote 17. Sasa ukitajiwa na waziri malengo yote 17 unaweza kweli hawa watu wameelewa. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba kuna uelewaji wa namna fulani fulani tu, lakini kwa ujumla watu hawaelewi malengo yale 17. Kwa hiyo kazi yetu moja ni hiyo awareness, kujenga awareness, watu wajifunze, wayajue yale 17, halafu tuseme haya mawili yanakwenda wizara ya kwa mfano mazingira, haya matatu wizara ya fedha, hili moja linakwenda wizara ya kina mama watoto, hili moja linakwenda wizara ya afya, hili moja wizara ya elimu, ili kuweza kuallocate malengo yote katika wizara tofauti tofauti. Lakini hilo ni jambo la pili baada ya kwamba tumepata uelewa wa jumla katika serikali ambao mimi naamini
Na hii si ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania?
ni changamoto kubwa, lakini ni changamoto ambayo kwa kweli katika siku mbili tu unaweza kuchukua zote 17 ukaziweka kichwani. Ni issue ya watu kuamua kwamba hivi haya malengo 17 nataka kuweka kichwani niyajue mwenyewe, na within 2 days unajifunza, hakuna tatizo. Mimi nimejifunza malengo 17 siku moja tu mwaka jana nilipokuja hapa. Nilifanya 6 ya mwanzo, 6 ya mwisho, halafu nikafanya ile ya katikati matano. Ni kazi ndogo sana.
Punde ni mashinani, na leo tuko na Dr. Faustin Ndugulile, naibu waziri katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania akizungumzia haki za watoto. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya. Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Huduma ya mfumo wa kupokea pesa barani Afrika kutoka ughaibuni kwa kutumia mtandao imeshika kasi katika mataifa yanayoinukia. Patrick Newman na taarifa kamili.
Kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD inasema kuwa huduma hiyo imesaidia sana watu wa chini wakipata pesa kutoka kwa jamaa zao walioko ughaibuni. Hata hivyo, huduma hiyo inaanza kupungua nguvu kufuatia baadhi ya serikali kuweka kodi katika biashara hiyo, jambo ambalo limezusha mjadala mkali. Dr. Mukhisa Kituyi ni mkuu wa kamati ya UNCTAD akiwa mjini New York kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa wa jukwaa la ngazi za juu kuhusu maendeleo endelevu, alizungumzia swala hilo.
Biashara ya pesa pepe haiongozwi na serikali, inaongozwa na kampuni za kibinafsi. Lakini kimataifa ile huduma ya kusafirisha, kutoa pesa kwa watu na kurudisha ndio inalipishwa. Mataifa mengi yanaona ni bora kupunguza gharama ya kununua simu, alafu faida ya serikali itokane na kodi ya kutumia simu. Sasa kama hayo yanafanywa, ni huu mwelekeo kila mataifa yanafanya hivi. Ile changamoto kubwa ni kiwango gani cha kodi kinawekwa katika hizi service. Huduma hizi ukiweka kodi kubwa sana, unafanya wale ambao walikuwa walengwa wa huduma hiyo wasifaidike vya kutosha.
Sasa ni mashinani na tunaungana na Dr. Faustin Ndugulile, naibu waziri Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania, akizungumzia haki za watoto.
Watoto ni taifa la leo, na watoto nao wana mchango wao katika taifa hili, na watoto wana haki zao za msingi ambazo ni haki ya kutunzwa, haki ya kuendelezwa, haki ya kuishi, haki ya kutobaguliwa, haki ya kushirikishwa na haki ya kutofanyishwa kazi nzito, ambazo ziko kikatiba na ziko kwa mujibu wa sheria. Sisi kama wazazi tuna majukumu ya kuhakikisha kwamba tunawapatia watoto wetu haki hizi. Na sisi wakati tunatoa hizi haki za msingi kwa watoto, na nyinyi watoto mna wajibu wenu. Wajibu wa kuhakikisha kwamba na sasa na nyinyi mnatengeneza mazingira wezeshi ya nyinyi hizo haki zenu kuwa nzuri. Na sisi tunachokiomba tu watoto wa Tanzania, kwa sababu kama serikali imehakikisha kwamba matibabu mpaka miaka 5 itakuwa bure, chanjo zote zitakuwa bure, tumewapeni elimu bure mpaka kidato cha 4, nyinyi wajibu wenu hakikisheni mnasoma ili na ndoto zenu hizi, mtakaotaka kuwa mainjinia, mtakaokuwa watangazaji, mtakaotaka kuwa madaktari, mtakaokuja kuwa wabunge kama sisi, mtakaokuwa mawaziri wa kesho kutwa, msifikie malengo.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani tembelea news.un.org/sw.